Bila shaka ni matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo siku hii ya 9 ya mwezi Januari mwaka 2024, nikikukaribisha popote pale ulipo katika upeo wa TV47. Na hii leo sio upeo peke yake, ila pia ni siku ya ukumbi wa siasa, tukiangazia utendakazi wa serikali. Je, ni yepi ambayo yameafikiwa? Lakini zaidi kumekuwepo na cheche kuhusiana na maswala mbalimbali, na zaidi mahakama hii leo Rais William Ruto akisisitiza kuwa ni sharti wafisadi waondoke mahakamani. Hayo ni baadhi ya yale tutakuwa tukiangazia, lakini kabla ya hayo tupokee vidokezo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika upeo wa TV47. Ripoti ya NTSA yasema watu 84 wamefariki dunia mwezi huu pekee, madereva wakitakiwa kuwa waangalifu zaidi baada ya watu 15 kufariki dunia barabarani Nakuru.
Caution the drivers so that at least they can be able to maybe to have a discipline on the road.
Rais William Ruto hapa kukabiliana na watu wachache anaodai kuwa wanahujumu mipango yake ya maendeleo kwa Wakenya.
Saboteurs, watu ambao kazi yao ni kuhujumu maendeleo ya Kenya. They have had a field day for far too long and they will not continue to have a field day.
Na watu watatu wa familia moja wauawa Baringo na wahalifu wa wizi wa mifugo.
Where they were ambushed by bandits, or I can call them wakora thugs, while they were riding home on motorbikes.
Na kwa namna hiyo na kusabahi popote pale ulipo, karibu tuandamane hadi tamati katika kipindi cha dakika 15 zijazo. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Moja kwa moja ni kwa takriban watu 15 wamefariki dunia katika ajali ya barabarani katika eneo la Twin Bridge kando na barabara kuu ya Nakuru Eldoret. Ajali hiyo ilitokea usiku wa kuamkia leo na ilihusisha basi la Classic Kings of Congo na matatu ya Northways ambapo ziligongana ana kwa ana. Chichi Josephine, mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Nakuru, na ana mengi zaidi.
Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Kuresoi Kaskazini Juda Mathenge alisema kwamba ajali hiyo ilitokea usiku wa kuamkia leo saa 8 usiku ikihusisha basi la Classic Kings of Congo na matatu ya kampuni ya Northways.
Today in the morning at around 2:45 a.m. and a grisly fatal road accident took place at Twin Bridge, that is along Nakuru Eldoret Highway, between this Nissan Matatu that is behind us and the bus that is on the other side. And out of the accident, we lost 15 lives.
Hii basi ili mguu ili burst, naye dereva akashindwa na udhibiti wa hiyo gari. Sasa upande ya chini kulikuwa na Nissan inapanda, so hiyo Nissan ikakuja basi ikakuja ikagonga Nissan na ikaingiza kwa mtaro.
Kulingana naye, abiria wote waliokuwa kwenye matatu walifariki papo hapo na manusura 38 wakiachwa kuuguza majeraha madogo.
Several people were injured, minor with minor injuries, and we were able to evacuate them to Molo Sub-County Hospital, where so far they have been treated and they have been discharged. And the majority of them, they have proceeded with their journey to their destinations.
Wakazi wa eneo la tukio wametaja eneo hilo kama eneo la hatari kufuatia ajali ambazo wameshuhudia, huku wakiomba serikali kutafuta suluhu mwafaka ya barabara hiyo ili kudhibiti maafa eneo hilo.
Hii inaweza kuita black spot kwa sababu ajali ambazo tumekuwa tukipatana nazo hapa zimekuwa nyingi, watoto wamepoteza uhai, pia watu wazima hapa.
Kitu yenye ningeweza kuomba tu serikali kwa hii area yetu, tengeneze hii barabara ipanuliwe kidogo, ndio hii magari za juu kama for example hiyo basi venye ilipasuka mguu haingeguza gari yenye ilikuwa inapanda.
Kulingana na OCPD Mathenge, uchunguzi unaendelea kutambua kiini cha ajali hiyo, huku madereva wakiombwa kuwa waangalifu barabarani.
The caution was the drivers, so that at least they can be able to maybe to have a discipline on the road.
Ajali hii inajiri siku chache baada ya ajali nyingine kufanyika eneo la Eveready kwenye barabara hiyo hiyo na kuwaua watu 7 huku wengine wakiachwa na majeraha. Aidha, Mathenge alidokeza kuwa kwa sasa Hakuna yeyote aliyelazwa hospitalini kwani manusura walipata matibabu na kuondoka, huku miili ya waliofariki ikihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Molo. Chichi Josephine, TV47.
Asante sana Chichi kwa taarifa hiyo. Tukisalia katika masuala ambayo yanafungamana na hayo, ni kuwa wasiwasi umetanda huku ajali za barabarani zikiendelea kuongezeka. Takwimu kutoka kwenye Mamlaka ya Kitaifa ya Usafiri na Usalama wa Barabarani NTSA zikiashiria kuwa ongezeko la visa hivyo ni kwa asilimia 16.7 tangu mwaka jana, wanaotembea kwa miguu wakiandikisha idadi kubwa zaidi ya waathiriwa wa ajali za barabarani kwa idadi ya watu 32 mwaka huu, huku waendesha magari wakifuata kwa karibu kwa idadi ya watu 23 mwaka huu. Na mwaka huu wa 2024 walioaga dunia kwenye ajali za barabarani mwaka huu ni madereva 7, abiria 16 wanaosafiri na pikipiki na waendesha baiskeli wakiwa ni watu 6 na moja ama watu 6 na mmoja mtawalia. Namna kwingineko ni kwa Rais William Ruto kwa mara nyingine tena ameisuta idara ya mahakama akisema kuwa serikali yake haitatumia fedha za umma kutoa hongo kwa majaji ili kupata uamuzi unaofaidi serikali. Rais alisema hayo katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, alipozindua mradi wa nyumba za bei nafuu, akisema kuwa serikali yake itakabili vikali wafisadi katika idara ya mahakama. Wanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau na mengi zaidi.
Akiwa katika kaunti yake ya nyumbani ya Uasin Gishu na ngome yake ya kisiasa, Rais William Ruto ameshambulia tena idara ya mahakama akisema serikali yake haina bajeti ya kutoa hongo kwa majaji wachache wafisadi na kuapa kuwa hatakubali ajenda za serikali kuhujumiwa.
Hawa watoto wa mama mboga na mahasla hawana kazi, na mimi ni wakili wao, na mimi siwezi kuongana kotini. Badala ya kuongana kotini, tutamaliza ufisadi kotini. Nyinyi mnanielewa? Ati kuna watu wengine wananiambia ati kwa sababu ile serikali ilipita ati walikuwa na budget ya kuongana kotini. Ati mimi niende nitengeneze budget ya kuongana kotini. Mnataka ati pesa yenu itumike ati kuongana kotini? Hiyo kazi haiwezi bwana, haiwezekani.
Kusema na kutenda.
Kutokana na kauli ya rais, tume ya huduma za mahakama JSC iliwataka wanasiasa kukoma kuingilia maamuzi ya koti, huku mwenyekiti wake Macharia Njeru aliyeongoza tume hiyo katika mahakama za Embu akisema koti hufanya uamuzi kulingana na ushahidi unaotolewa kotini.
You have to abide by the constitution at the end of the day, because it is not a question of making threats or making accusations that are not backed by evidence. All we are saying is that we abide by the constitution, which protects the independence of the judiciary, just like also the other institutions also have their role under the constitution. Everybody to just keep on their lane.
Rais aliyezindua miradi ya nyumba za bei nafuu katika maeneo bunge ya Soi, Kapseret na Turbo amesema ufisadi katika idara ya mahakama unakwamisha miradi ya serikali.
Mahakama ni wafanyikazi wa wananchi wa taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu wako na madharau, kwa sababu wanasema wao wako na pesa ati ya kununua wakili, ati wako na pesa ya kuhongana kotini.
Hata hivyo, tume ya huduma za mahakama JSC imewapa changamoto wanasiasa kutoa ushahidi wa majaji wafisadi ili wachukuliwe hatua.
You may not see the need for an independent judiciary probably when you're in power. But when you're not in power, that's when you realize the importance of that institution, because it is the same institution that will be able to serve and protect you. So judiciary will remain independent regardless, because that's what is expected of it by the 2010 Constitution.
Semi za Ruto leo zimejiri siku chache baada ya kutoa kauli ya kuhimiza ushirikiano kati ya maafisa wa idara ya mahakama, bunge na serikali kuu katika utendakazi wao.
Apple Kamau, TV47.
Namna mapacha wawili kutoka shule ya sekondari ya kutwa ya Kirimungi katika kaunti ya Kirinyaga wamesherehekewa na jamaa na usimamizi wa shule baada ya kupata matokeo ya kuridhisha katika matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2023. Davis Njoka na Dennis Mudhihi walipata alama ya A huku Alice Wangui na Ann Wanjiku wakipata alama ya B. Vera Albert na uketo wa taarifa hiyo.
Jamaa waliojawa na furaha wanaonekana wakiwasherehekea mapacha hao kutoka shule ya Kirimunge, wawili wa kike na wawili wa kiume. Hii ni baada yao kupata alama nzuri na za kuridhisha katika mtihani wa kitaifa wa KCSE uliofanywa mwaka jana.
Nimefurahia sana ni kupata grade B.
Nimefurahia sana kupata B. Sikuwa natarajia.
Ni minus of 76 point. I was really determined to get that A minus.
Furahia kupata grade ya A minus.
Mapacha hao walijiunga na shule ya kutwa ya Kirimunge baada ya wazazi wao kukosa fedha za kuwapeleka katika shule walizokuwa wameitwa baada ya mtihani wa kitaifa wa KCPE.
Matokeo ya shule yetu imefanya shule yetu iwe shule ya kwanza in the sub-county Kirinyaga Central kwa matokeo ya mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka wa pili.
Aidha, mapacha hao wanatumai kuwa wataweza kujiunga na vyuo vikuu ili waendelee na masomo yao licha ya kutoka katika familia za mapato ya chini.
To do chemical engineering in University of Kenyatta or University of Nairobi.
Ningeza penda kuwa nurse. Nilikuwa natia bidii sana.
Hapa wanasimulia walioyapitia wakisoma.
Safari ya masomo imekuwa zito, hasa juu ni shule ya kuenda, unaenda unarudi, kunyeshewa na mvua ikuanga matatizo.
Kukunywa asubuhi na wakakosa, walikuwa nakosanga fees, na nilikuwa nawaambia hata wakikosa hiyo mambo yote wasome, waweke bidii.
Namna watu watatu wameuawa na wengine watatu wakiuguza majeraha mabaya baada ya kuvamiwa na majangili eneo la Baringo Kaskazini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kuwa watatu hao ni familia moja na walikuwa wanasafiri kuelekea eneo la Chemoi, kaunti ya Baringo.
Ni katika eneo hili kijijini Sangorok ambapo watu watatu wa familia moja akiwemo mama, baba na mtoto wa miaka 3 walishambuliwa, kupigwa risasi na kuuawa na majangili asubuhi ya leo.
Akapiga huyo mtoto wa miaka 2 risasi ya kichwa, akapiga baba yao hapa kwa kiuno, na mama hatujajua ni upande gani.
Familia hiyo ilikuwa inasafiri kwa pikipiki mbili wakielekea Chemoi kutoka Marigat kwa sherehe ya upashaji tohara ya jamaa yao. Baba na mtoto walifariki papo hapo huku mama akifariki akipelekwa hospitalini.
The other rider with the other motorbike, where there were three, one got some serious injury, that is the rider, and he got an injury, a gunshot wound at around the upper knee region and the right humerus, where is bleeding profusely, but we have managed to stop the bleeding, and he's already gotten transfusion, 2 pints, and we have 2 extra pints, but he's already in theater awaiting to be attended by our orthopedic surgeon.
Mashambulizi haya yameibua wasiwasi miongoni mwa wakazi kutoka maeneo ya Chemoi, Chepkesin, Yatta, Ng'aratuko na Kosile, ikizingatiwa kuwa shule zimefunguliwa kwa muhula wa kwanza.
Hao wahalifu wamekuwa wakiishi eneo letu kwa muda mrefu, wakipokonya sisi ng'ombe, mbuzi, kondoo, misinga ya nyuki na hata kuingia manyumbani mwetu na kufunja na kupora vitu.
Watatu waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Baringo, huku miili ya marehemu ikihifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Baringo. Mauaji ya leo yameongeza idadi ya vifo kufuatia mashambulizi na kufika 9 kwa kipindi cha miezi 7 pekee. Elizabeth Atieno, TV47.
Asante sana Elizabeth Atieno. Mvutano umezuka kati ya wabunge wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya na mrengo wa Kenya Kwanza, wabunge wanaoegemea serikali wakisema fedha za hazina ya NGCDF zimetolewa na mrengo wa Azimio ukisisitiza kwamba fedha hazijatumwa kwenye akaunti za benki. Wabunge hao wa Azimio sasa wanashikilia kwamba wanataabika kuelezea wazazi na wanafunzi wanaotarajia kupata ufadhili wa masomo kutoka kwa hazina hiyo.
We are tired of being added to WhatsApp groups. We are here as servants of the people. And when our people are suffering, we must speak. And because of that, we want to tell Treasury that we are not joking. And we are going to take them head on. When it comes to issues regarding Kenyans, we don't joke. We are going to take you head on. And please release that money today. Because we are not going to have young people missing chances in national schools. Then we start writing stories like the ones we are seeing. This boy came with a metal box.
Sasa CS wa Treasury tunakwambia saa hii, jioni hii nataka pesa 75% kwa imeingia kwa account. Hatutaki kuambiwa iko kwa board ama iko wapi. Sisi tunajua CDF account zetu hazina pesa. Wanafunzi wanataka kwenda nyumbani. Kila mbunge vile ako hapo akienda shuleni. Kila mbunge ambaye ako Kenya, ukienda kwa boma lake utapata kila uniform iko kwa compound ya kwa waiting benches. Kila shule iko hapo, wanafunzi wanataka usaidizi. Where are we going to get this money?
None of us here have received, no single member of parliament. By now, CDF allocation should be 35% of the, on bursaries should be 35% of the CDF allocation, which translates to about 18.5 billion. No single cent has been disbursed in this respect.
Namna mgomo wa madaktari katika kaunti ya Embu utaanza mwendo wa saa 6 usiku badala ama baada ya ilani ya siku 21 waliotoa kwa serikali ya kaunti kukamilika hii leo. Kulingana na muungano wa madaktari nchini KMPDU, madaktari hao hata baada ya kutoa ilani kwa serikali ya kaunti, serikali ya Cecily Mbarire imefeli kutekeleza matakwa yao. Madaktari hao sasa wakiapa kamwe hawatorejea kazini hadi pale matakwa yao yatakaposikilizwa.
Despite us giving a strike notice of 21 days concerning matters of promotion, concerning matters of non-payment of statutory deductions, concerning matters of conversion of doctors from inferior contractual agreements that have been put forward by Embu County government, none of these particular issues that Embu County government has been able to address. So starting tonight, we are closing all the hospitals, and we are warning and we are giving an advice to wananchi in Embu County that anyone who has got any patient admitted in Embu County, you have only 12 hours to discharge your patient and take them to other counties effective tonight. Otherwise, tomorrow you will just collect your patient as a body, because nobody shall be liable in this particular county on matters healthcare management.
Michezoni ni kuwa timu za taifa za voliboli za wanaume na kinadada Wafalme na Malkia wapo kambini ugani Nyayo wakijiandaa kushiriki katika mashindano ya voliboli barani Afrika ya zoni ya 5 ambayo yameratibiwa kufanyika kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 28 nchini Misri. Timu hizo zinatia juhudi mazoezini zikiwa na matumaini ya kuwa wataandikisha matokeo bora zaidi kwenye mashindano ili kufuzu kwenye mashindano ya All Africa Games baadaye mwakani.
We have to believe in ourselves and then believe in God and have faith and believe in your team. So I believe in Malkia Strikers so much kwa sababu ni team, ukiambia ni direction tunaenda. Tukifanya hivi, kama tuseme kama we have the best attackers, maybe Moim, kwa sababu most my position ni reception na ku cover backward. Mi naambia mi nikibeba nyuma mnimekie point hapo mbele. Akimake point, not Moim point or Veronica point or Pamela point. This is for Malkia Strikers. So hivyo ndio naambia, mmoja akiamka The rest five support hiyo mtu. That is why tunafanya hivyo, ndio unapata Malkia ina tunashinda. So all African qualifiers we are going to win. All African Games tunaleta home. We believe in ourselves as Malkia Strikers.
Of them are already fit. Those who like player KCB players, we started training on 27th. At least they are better. And some of the players from Pipeline, they closed the season too late. So they are giving us hope to be in shape by this week. And we have to work on players from prisons. They've reported today. Most of them reported today. And some of them are showing a good sign of being fit. So we are trying to combine all this to make one team that is fit by next week.
Namna Greg Snow amechukua uongozi wa baada ya raundi ya tatu ya msururu wa gofu wa Safari Tour inayofanyika katika uwanja wa gofu wa Sigona. Greg Snow anaongoza kwa alama 206 na kumpita Mohit Mediratta ambaye ako na alama 210, huku Samuel Njoroge na Njoroge Kambugu wakishikilia katika nafasi ya tatu na alama 211.
Good start on the front nine. I thought there was a low score out there today, but in general, I played well the first nine holes. I felt like I left a few shots out there on the back nine, but in terms of that, it's a solid round, yes. No, I just had to change a few things with my swing. Got a new golf coach, but in terms of that, I think things are working now, and I'm in a good place. Working with Johnny Lim, I've been working with him for the last couple of months, and things are paying off, yeah. Yeah, I just got to stay patient, do what I'm doing right now, just hit fairway greens, give myself as many chances as possible. Let's see what happens.
We've had a wonderful day, excellent weather, some really good scores, and we have Greg Snow leading after the third round. So it just shows how intense the competition is, with the leadership having changed hands each of the 3 days. So we look forward to the final round tomorrow, where we will crown the winner of Safari Tour Sigona, and I'm sure it will be exciting, with the top 21 players who qualified after yesterday's cut, and as they all seek to gain points that will help them qualify for this year's Magical Kenya Open.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina budi kukamilisha awamu hii ya Upeo wa TV47, lakini dakika moja mbili zijazo nitakuwa